Hadi.
Karibu.
Chaka niwe kiasi. Nimekuletea mkoba huu. Na najipodoa. Na ulikuwa unajua nitakuya tu, ndio maana najipodoa. Nani poda ya mtoto hii? Mafuta ya mtoto hii. Ya mtoto hii. Alipustiki imeenda wapi hapo? Mbona nilikuwa nayo hapo? Poda nyingine hii. Kama tayari vimeenea hapo hivyo. Kichanuo chako kitaka kuchanua ndo hichi. Na simu kwa sitaki ile simu aliyokupa Nyago. Nasikia? Nasikia? Ile simu aliyokupa Nyago mimi sitaki. Chukua simu ya mawasiliano. Sasa mbona unasema asante? Mbona unasema asante?
Asante.
Sawa. Unabidi ushukuru. Nasikia? Nasikia? Jamani, mimi ndo chawa wa foru katika polo matete kibogo. Niko na mama nani? Mama nani?
Mama Welongo, Mama Merci.
Mama Elongo. Sawa. Mama Elongo, lakini sababu Nyago alinidhulumu. Nyago amenidhulumu mimi. Hapo nje mimi nimeacha 50 wazee tu wale. Naona vitu mbali nimeleta. Simu nimempa simu ya mawasiliano mimi. Hapana. Jamani, kama huna uwezo kumiliki watu kama hawa sisi, hata sisi kumiliki. Mtoto lala salama. Ukikua miaka baada ya miaka mitatu na nachukua mzigo. Tulia hapo hapo lala tu. Ukiwa miaka mitatu unarudia kwa babu kushare kule. Ng'ombe nikacheza muziki balo baba hicho kule kwenu kule. Sio hapa. Mama yako anabakia na mimi. Khadija, niambie ushanisongea.
Nishakunywa chai. Nishakunywa chai.
Sasa wewe kuna mimi mume wako unaniweka wapi? Na ndio maana nataka kutomboka hivi. Nataka kutomboka hapa. Kwa kati ya Nyago na mimi unasomesha nani? Unasamanisha nani? Swali tu.
Masomo.
Masomo. Kwa mimi mpendi, mimi nipendi, Nyago mpendi.
Ishapita.
Shapita naye. Khadija, na nitakufukuza hapa kwangu utashangaa. Hii nyumba hapa ni kama nyumba ya bati imepigwa bati. Mimi nimetoa hela zangu mimi. Nyago ametoa ngapi? Meza iko pale. Nyago alitoa shilingi ngapi? Godoro hii Nyago alitoa shilingi ngapi? Mimi ninunua mimi. Wacha kiburi. Nasikia? Bo nisongee ugali haraka haraka nianze kula. Jamani, kama huna uwezo wa kumiliki wanawake kama hawa, sijitape tape ovyo ovyo, bwe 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 kubweka bweka. No. Bweka na hela, si tuna hela. Nasikia? Nakuja kumkabidhi mtoto nani? Mtoto vitu. Simu nimemkabidhi simu ya 300,000. Ile au na matumizi.
Huyo follow ndo na
Na matumizi ya bando. Bando kila siku nakutumia la 1000, 5,000 kwa siku. Unasikia? Unapata bando. Unasikia?
follow ndo na hela.
Acha nikupodee bwana. Sije kuchoketi ampodee mke wako nini? Usiwe na wivu yako. Tulia. Yako usiwe na wivu.
Panamsha mtoto.
Usiwe na wivu sije kuja. Cha mtu ulio na mtu, cha chuma ulio na kutu. Kaa vizuri bwana. Uko cheka nini? Utavuruga mimi na wewe hapa. Aye nilele lane. Shako vizuri eh? My city. Kata kilo kwanza. Kata. Kata. Hawezi kukata kata. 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 Mwache fujo. Mwache fujo. Niko kwangu mimi. Unasikia? Mimi ndo namgharimia. Basi utangaye eti Nyago, beberu, eti ke hana kitu kwangu mimi ndo na hela. Unasikia? Nimiliki mzigo. Ninaye mimi. Yeye yuko wapi? Ipo zake kule sijui na kirashani, sijui na nani na bimkuu kule. Yeye kinachoendelea. Ipo kule tu bibi moto wewe wenyewe. Tuache kucheza mziki wa wenzako kama unacheza mziki. To hivi nimemchukua DJ. Mwingine hivi sikia kuna dogo mwingine amenipigia simu eti nilikuwa naye atamchukua. Dogo ana hela ana za Marekani. Shani hivi kuna dogo mmoja anaishi kuna nana mkania. Utabaki bure ndugu yangu. Wajishushe. Iko chini machao ukijishusha sisi kwetu sisi. Jamani Nyagwe. Utafaidika, lakini ukijipandisha utabaki bure.
Sisi wenye hela zetu tunamiliki vifaa kama hivi. Bo mtoto umeshamnyonyesha mtoto? Umeshamnyonyesha mtoto? Tayari eh? Sawa. Bo, kwa hiyo sitaki nyingine siku niko na wewe hapa. Napiga simu eti Nyago, mtoto kalia hivi na hivi. Nipige mimi simu. Mtoto ni wake. Lakini mimi kwa sasa kuanzia leo mimi ndo naanza gharama. Mimi ndo naanza gharama ya mtoto. Kila kitu, matumizi ya mtoto. Sikia, na ukitoka Ulaya mimi kwa mume wako anakuwa na fomu kweli mume wako. Yuko na fomu vile. Mimi sijamuonaga na post, yuko na settlement, yuko na PC, yuko sijamuonaga toka nizaliwe. Ana fomu lakini vile ama anatoka hivi. Acha kukaa kwa sababu mtu ni star. Mwangalie ana fomu. Usikuwe unaishi na mtu, Juu unaishi na mtu tu. Je, muangalie ana fomu ama ana fomu? Uishi na mtu ama ana fomu kama sisi. Mimi nina chari nimesaini. Si kama ana fomu. Mtimu atakupeleka wapi? Yaani ni kama mnapotezeana muda. Unastahili kuishi na watu kama sisi. Wewe sasa kama sura yangu. Angalia vizuri sura yangu na sijui kama ni yako sasa zako ikoje. Japo kama mimi ni mkubwa kwake. Angalia sura yangu jinsi ilivyo tu. Pua tu imenyoka, mtoto wa kiume. Imetulia. Sijapaka hata poda eh? Bali ipo vizuri. Yaani ukiwa na mimi yani unajihisi upo na una raha. Yaani maishani mwako unajihisi kama umetulia. Unasikia? Unaishi na mtu kama ambaye iko peponi. Mimi ndo Kasco Boy jamani. Msikose kunifuatilia. Msikose kufuatilia. Hata ile yani hiyo watangazaji wetu wa BIN K TV tunawapenda sana wale wakina Aduru nini. Jamaa wanatoa wanatupatia mambo mazuri mazuri. Iwe tuna nani tunafanya mambo yetu. Unasikia? Sisi kama machawa. Hapa ninachotaka niwaambie hivi, mzigo tena umiliki. Dunia mzima mjue, lakini kesho itakuwa milambo pale. Kama utapiga mlambo, piga. Mimi mshalenga. Na mimi ndio sisi, mimi sio haba. Kipiga mimi narudisha. Angalia jinsi macho yangu jinsi yalivyo tu yanafanana. Macho yangu nyekundu. Angalia macho yangu nyekundu. Ni hatari. Sasa Adija, mbona taenda? Na nika nisahau kuachia nani? Nani? Mkia wa mbuzi. Yeah, umecheka. Hii ngeni ninunua lakini sijui maana yake ndio nini? Ninunua tu nilipenda penda. No nini ingine? Inasaidia nini? Sijui maana yake ninunua tu. Hii niona kama inafanana na mtoto wangu. Nikaona ninunue.
Ya kutoa uchafu. Ya kutoa uchafu
Uchafu wapi? Masikioni.
masikioni.
Yeah, hapo naweza kutoa masikioni. Yeah, nikasahau poda nyingine. Chumba ya bubu. Nilikuwa nasahau, kuna mafuta mengine nilikuletea. Lakini sijui jina nilileta tu. Kama itakuenea. Sijui rangi yake. Nileta hivi tu. Jamani, mimi naenda kwangu. Nikuja kumuona my sweet. Mzazi mwenzake na Nyago beberu kingi eko iki eko mama. Sasa hivi mimi watu wote wanajua kama Kasco Boy anamiliki. Kifaa kama hichi naweza mimi unaona hivi? Kama si tumiliki. Sio una hela bali sisi tuna hela. Nina uwezo mimi Marekani nayo. Nyago tulia wewe. Naenda. Kesho nitakuja kumtembelea tena. Na kisha machetu tu nani matumizi kila kitu. Naenda zangu. Ciao. Utakuja kuonana kesho. Mtoto wangu mtunze vizuri, mtoto wa Nyago. Ni wangu atakuja baadaye. Watoto wa pili atakuwa wangu.
Sasa mbona unaenda tena na nani na shashe hiyo?
Ye, mkoba wako. Ah, nilikuwa nimesahau my sweet.
Thank you.